Church,
Mungu asifiwe, haleluya kanisa.
I greet you in the name of Jehovah Word,
Na wasalimu katika jina la Mungu Neno.
might as is to save,
Mkuu kama alivyokuokoa,
might as is to create,
mkuu kama alivyokuumba, mkuu kama alivyokupenda.
might as is to love. Yes, we are the family of God.
Ndiyo, sisi ni familia ya Mungu.
We are the family of God.
Sisi ni familia ya Mungu.
I know even you, you are the family of God.
Najua hata wewe, wewe ni familia ya Mungu.
But the one who do not accept Jesus Christ,
Lakini yule ambaye hajampokea Yesu Kristo, uko nje ya familia.
you are out of the family. Listen me. Take this message.
Nisikilize, chukua ujumbe huu.
Accept Jesus Christ now
Mkubali Yesu Kristo sasa na uungane na familia.
and join the family. Okay, let me go to the message
Sawa, naomba niende kwenye ujumbe
about parents.
kwa habari ya wazazi.
Our parents.
Wazazi wetu tunawapenda sana
We love you so much. I appreciate all mothers in the world,
na wakubali wa mama wote duniani, wa baba wote duniani.
all fathers in the world. Always, your love and your care
Siku zote upendo wenu na kujali kwenu
to your children, we appreciate it.
kwa watoto wenu tunakubali.
I know they appreciate it.
Najua pia wanakubali.
So even me, I appreciate the love of my mother,
Kwa hiyo hata mimi nafurahia upendo wa mamangu, upendo wa baba yangu na heshimu.
the love of my father. I salute it. So all of father and mother in the all over the world,
Kwa hiyo wababa wote na mama wote ulimwenguni kote, kwa hakika tunawakubali kadiri tuwezavyo.
indeed, we appreciate you better we can. As you know, there is no way you can be a best child
Kama mnavyojua, hakuna namna unaweza kuwa mtoto bora
without having relationship with parent.
pasipokuwa na mahusiano na wazazi.
There is no way you can be a best child without listening your parent.
Hakuna namna unaweza kuwa mtoto bora pasipo kuwasikiliza wazazi wako.
The relationship between a son and a father
Mahusiano kati ya mwana na baba ni mahusiano bora sana, na mahusiano na kati ya familia na Mungu ni mahusiano bora sana.
is the best relationship. And a relationship between family and God is the best relationship. So we appreciate you, father and mother.
Kwa hiyo tunawakubali ninyi mababa na mama.
I appreciate you, mother.
Na kukubali wewe mama, na kukubali.
I appreciate. You know, carrying the baby 9 months in the womb
Unambeba mtoto miezi 9 tumboni, sio rahisi.
is not easy. Yeah, you sacrifice a lot.
Umejitoa sadaka kabisa.
And the father, we appreciate you for caring our mother,
Na baba, tunawakubali kwa kuwatunza mama zetu,
caring our children, or caring us as children.
kwa kuwatunza watoto wetu, kwa kututunza sisi watoto.
Because even me have mother and a father.
Kwa sababu hata mimi nina baba na mama.
But I have a message for you.
Lakini na ujumbe kwa ajili yako.
And it's very important.
Ni muhimu sana.
I know you're a father, you're a mother, you are hearing me.
Najua wewe ni baba na mama unanisikia.
You should not be a cause of destruction of relationship between you and your children.
Hautakiwi kuwa chanzo cha uharibifu wa mahusiano kati yako wewe na mtoto wako.
You should not be a cause.
Hautakiwi kuwa chanzo.
You should not be a cause.
Hautakiwi kuwa chanzo.
Because most of parents,
Kwa sababu wazazi wengi wamekuwa sababu
they are cause of the of confusion
wa cha machafuko
between them and their sons,
kati yao na wana wao,
which is very bad.
kitu ambacho ni kibaya sana, kibaya sana, kibaya sana.
Very bad. Very bad. But the Bible is telling us, you father and mother, is telling you, you must lead your children
Lakini Biblia inatuambia kwamba nyinyi wazazi, inawaambia mnapaswa kuwaongoza watoto wenu katika njia njema.
in good way. Which kind of good way?
Njia njema ni ipi?
The way of seeking God or having relationship with God.
Ni njia ya kumtafuta Mungu au kuwa na mahusiano na Mungu.
It's the best way, as you know.
Hii ndio njia njema kama unavyojua.
It's the best way.
Ndio njia njema.
We appreciate you, mother and father,
Tunawatukubali baba na mama kwa namna ambavyo mnatutunza, kutupeleka shule, kulipa ada
to take care of us, to take us to the school, to pay school fees, and all the price that you are doing
na gharama yote ambayo mmejitoa kwa ajili yetu.
for us. Because even me, I have children.
Kwa sababu hata mimi nina watoto.
Yes, I know even them, they appreciate me.
Najua hata wao wananikubali.
They appreciate me. Because always I'm teaching them to walk in God's way.
Kwa sababu siku zote nawafundisha kutembea katika njia ya Mungu.
This is the only a best gift to them.
Hii ndo zawadi iliyo bora sana kwao.
So meaning,
Kwa maana yake,
I'm talking to you all parents over the world.
Na naongea na ninyi wazazi ulimwenguni kote.
The best gift that they can be the best gift forever to your children
Zawadi iliyo bora ambayo inaweza kuwa zawadi bora milele kwa watoto wako
is to teach them how to see God
ni kuwafundisha namna ya kumtafuta Mungu au kuwa na mahusiano na Mungu.
or to have relationship with God. Most of sons, they love their parent so much.
Wana wengi wanawapenda wazazi wao sana, lakini tatizo,
But the problem, you parents, you are the cause of destroying the children.
ninyi wazazi mnakuwa chanzo cha kuharibu watoto.
Why?
Kwa nini?
Because you have your own plan to your son.
Kwa sababu mna mipango yenu wenyewe kwa watoto.
You have your own, your own advice to your son,
Una ushauri wako mwenyewe kwa watoto wako, kitu ambacho ni kibaya sana, kibaya sana,
which is very bad, very bad. Because you paid the price maybe
kwa sababu labda umelipa gharama kulipa ada,
to pay the school fees. You want your son to be like the way you want him to be,
unataka mwanao awe kama vile unavyotaka wewe awe, au atembee katika mapenzi yako.
or to walk in your will. This is a very dangerous thing.
Hii ni hatari sana.
We must acknowledge the source of the human being is God himself.
Tunapaswa kutambua chanzo cha mwanadamu ni Mungu mwenyewe.
So who knows the will of a human being?
Kwa hiyo nani ajuaye mapenzi ya mwanadamu?
It's only God himself.
Ni Mungu peke yake, Mungu peke yake.
God himself. So most of parents, they are stopping their children to do the work of God.
Kwa wazazi wengi wanawazuia watoto wao kufanya kazi ya Mungu.
This is very bad.
Hii ni mbaya sana, mbaya sana.
Very bad. You are the cause of diverting your children
Umekuwa chanzo cha kuwaepusha watoto wako
to walk in the way of God
kutembea katika njia ya Mungu kwa sababu una mapenzi yako mwenyewe.
because you have your own will. Listen to me.
Nisikilize ninyi wazazi,
You parents, you should not worship your sons.
haupaswi kumwabudu mwanao.
Why?
Kwa nini?
Because you are investing your effort to take them to the school.
Kwa sababu unawekeza juhudi zako kuwapeleka mashuleni, kwa sababu una mipango.
Because you have plan. You want them to have a best job after finishing university.
Unataka wawe na kazi bora baada ya kumaliza chuo, kwamba apate faida, wakusaidie.
They can get a profit. They can help you. Remember, you were surviving or you were living before having your son.
Kumbuka, ulikuwa ukiishi hata kabla ya kuwa na huyo mwanao, na Mungu alikuwa anakutunza, alikuwa anakulinda.
And God was caring you. He was protecting you. He is the one who giving you husband.
Ndiye aliyokupa mume,
Your husband is the one who give you wife.
na wewe mume, Mungu ndiye aliyokupa mke.
This confusion in the family
Haya machafuko katika familia ni kwa sababu wazazi wetu
is because our parents, you don't want the children to walk in God's will.
hamtaki watoto watembee katika mapenzi ya Mungu.
That's why you find at the end of the day,
Na ndio maana mwisho siku unakuta
the life of many sons
maisha ya wana wengi
is out of God's will.
yanakuwa nje ya mapenzi ya Mungu.
So when you see the source, parent their source.
Kwa hiyo unapoona chanzo, wazazi ndio chanzo.
Why?
Kwa nini?
They not impact or teach them to know God
Hawajawafundisha kumjua Mungu
and to allow the will of God to lead their life.
na kuruhusu mapenzi ya Mungu yaongoze maisha yao.
Some of you, you have pastors, you are under prophet, you are under different men of God.
Wengine mna wachungaji, mko chini ya manabii, mko chini ya watumishi mbalimbali wa Mungu.
Go to them.
Nenda kwao.
If you don't know the will of God to your son,
Kama haujui mapenzi ya Mungu kwa mwanao, we mzazi, kama hujui mapenzi ya Mungu kwa mwanao, omba kama unajua kuomba.
your parents, if you don't know the will of God to your son, pray if you know to pray. No, you should not just because you took your son to the best school,
Kwa sababu tu umemchukua mwanao na kupeleka kwenye shule bora, chuo bora,
best university, and even you selected the comb that you want him to start.
na hata ukamchagulia mchepuo ambao wewe unataka yeye asome, kwa hiyo unataka awe kama vile unavyotaka wewe awe.
So you want him to be like the way you want. It's a distraction.
Huu ni uharibifu.
Remember, the source of your son is not you, is God.
Kumbuka, chanzo cha mwanao ni Mungu na sio wewe.
It's very good to know the will of God.
Ni vizuri sana kujua mapenzi ya Mungu.
Remember, in the house of Jesse,
Kumbuka, katika nyumba ya Yese,
King David, he was just a man in the bush,
Mfalme Daudi alikuwa tu kijana porini, kijana mdogo tu porini,
a young boy in the bush. But God is sent Samuel prophet
lakini Mungu alimtuma Nabii Samueli kwa ajili ya kuongea na Yese.
to talk to Jesse. This son, your son, is anointed one.
Huyu mwanao ni mtu aliyepakwa mafuta.
God want to use him.
Mungu anataka kumtumia.
So Jesse He allowed David to do the work of God.
Kwa hiyo Yesu alikubali akamruhusu Daudi kufanya kazi ya Mungu.
And the most of parent, you don't want your children to do the work of God,
Na wazazi wengi hamtaki watoto wenu waifanye kazi ya Mungu, kitu ambacho ni kibaya sana.
which is very bad. You are more concerning money.
Mko zaidi mnajali pesa.
You are happy to see your children having car, having house.
Unafurahi kuona mwanao akiwa na gari, akiwa na nyumba.
That is not, it's not life.
Hayo sio maisha.
You know, when your son, he will accept Jesus, or he decide to serve God,
Unajua mwanao atakapompokea Yesu au akaamua kumtumikia Mungu,
remember how many people they are going to be saved.
fikiria ni watu wangapi wanaenda kuokolewa.
How many people are going to be saved?
Watu wangapi wanaenda kuokolewa?
Many people are going to be saved.
Watu wengi wanaenda kuokolewa.
Parents, acknowledge the will of God
Wazazi, tambueni mapenzi ya Mungu ndani ya watoto wenu, ndani ya watoto wenu.
in your children. In your children. Acknowledge the will of God in your children.
Tambueni mapenzi ya Mungu kwa watoto wenu.
There's the will of God in every children that is born.
Kuna mapenzi ya Mungu ndani ya kila mtoto ambaye amezaliwa.
There's the will of God there.
Kuna mapenzi ya Mungu.
Nothing happened for no reason.
Hakuna kinachotokea pasipo sababu.
Remember, even this world is God's will.
Kumbuka, hata ulimwengu huu ni mapenzi ya Mungu.
Even you, Father, is God's will.
Hata wewe baba ni mapenzi ya Mungu.
Yes.
Ndiyo.
What is inside your son?
Nini kiko ndani ya mwanao?
What is inside your daughter?
Nini kipo ndani ya binti yako?
If we want to serve God, if he wants to serve God, allow him to serve God.
Kama unataka kumtumikia Mungu, kama anataka kumtumikia Mungu, mruhusu amtumikie Mungu, ataokoa watu wengi.
He will save many people. If he has a calling of business, he's a businessman.
Kama ana wito wa biashara na kwamba ni mfanyabiashara, mwache afanye biashara.
Let him do business. If you have a calling of farm,
Kama ana wito wa kuwa mkulima, mwache afanye hiyo kazi.
let him do that work. If he's engineering, because engineering is a calling,
Kama ni engineer, kwa sababu hata huo ni wito, mwache afanye hiyo kazi,
let him do it. But don't divert your son.
lakini usimwepushe mwanao.
What God is saying about your son matters.
Mungu anasema nini kuhusu mwanao? Hicho ndicho kitu cha muhimu.
If you see inside your son,
Kama unaona ndani ya mwanao anataka kumtumikia Mungu, mwache aende.
he wants to serve God, let him go. Don't say, you know, already I took to the university, you have degree,
Usiseme tayari nimeshapeleka kwenye chuo, una shahada au una shahada, kwa hiyo nini?
you have masters. So what? So what? Master's degree is useless.
Shahada ya uzamivu ni bure, havina maana yote kama huyu mtu atakuwa nje ya mapenzi ya Mungu.
It's useless if this man is out of God's will. I repeat again.
Narudia tena, shahada ya uzamivu, cheti ni bure, ni bure kabisa, ni bure
Degree, PhD, certificate is useless. Very useless. It's useless if this person is out of God's will.
kama huyu mtu yuko nje ya mapenzi ya Mungu.
What is inside your son?
Nini kiko ndani ya mwanao?
What God he put inside your son?
Mungu ameweka nini ndani ya mwanao?
The thing that is inside your son,
Kitu ambacho kipo ndani ya mwanao,
that is a gift from God.
hiyo ni zawadi kutoka kwa Mungu.
It's a gift that God can make your son to be known all over the world.
Hiyo ni zawadi ambayo Mungu ameweka ndani ya mwanao ili kwamba afahamike ulimwenguni kote.
Confusion in the family for no reason.
Machafuko katika familia pasipo sababu.
Remember this woman, the mother of Samuel.
Kumbuka huyu mwanamke, mama wa Samueli, jina yake ni Hana.
His name is Hannah. So he promised God, this one, he will save you.
Alimwahidi Mungu, huyu atakutumikia wewe.
He gave as an offering to God.
Alimtoa kama sadaka kwa Mungu.
See now, we are enjoying reading the book of Samuel,
Ona sasa, tunafurahia kusoma kitabu cha Samueli,
but we are the cause of stopping our children to serve God.
lakini sisi ni chanzo cha kuwazuia watoto wetu kumtumikia Mungu.
Busy, oh God of Samuel, oh God of Samuel, God of Samuel, yet you are blocking your son,
Tuko tu tunaita Mungu wa Samueli, Mungu wa Samueli, na huku tunawazuia watoto wetu.
blocking your son to serve God.
Unamzuia mwanao kumtumikia Mungu.
Which kind of God?
Mungu gani?
What God's will to your son?
Mapenzi ya Mungu kwa mwanao ni yapi?
Don't bring confusion.
Usilete machafuko.
Don't divert your son out of the will of God.
Usimkengeushe mwanao nje ya mapenzi ya Mungu.
It is not good.
Sio vizuri, haimpendezi Mungu.
It is not pleasing God. Don't divert your son out of God's will.
Usimkengeushe mwanao kutoka nje ya mapenzi ya Mungu.
Remember, David, if his father could stop him
Kumbuka Daudi, kama babake angemzuia kumtumikia Mungu, je, angekuwa mfalme sasa?
to serve God, he could be a king now. Now you are enjoying reading the book of Psalms.
Sasa hivi unafurahia kusoma kitabu cha Zaburi.
It's not foolishness.
Sio upumbavu huo?
Are you okay in your mind?
Je, uko sawa akilini mwako?
Are you okay in your mind?
Uko sawa akilini mwako?
You are stopping your son.
Unamzuia mwanao, unamzuia binti yako,
You are stopping your daughter. You are stopping your son and your daughter
unamzuia binti yako na mwanao kumtumikia Mungu, na wakati ndani ya mioyo yao wanasikia
to serve God. And yet in their heart, they are feeling to serve God.
And you are busy reading the book of Psalms.
Kumtumikia Mungu, lakini wewe uko unatumia muda wako kusoma kitabu cha Zaburi.
Something is wrong in your mind.
Kuna kitu kiko sawa akilini mwako, kwa sababu hata Daudi alikuwa mwana
Because even David, he was a son of Jesse.
wa Yese, lakini Samueli alipoenda pale,
But when Samuel went there, he not, Jesse not block, Jesse not block Samuel to David.
Yese hakumzuia Samueli kumchukua Daudi, akasema kama ni mapenzi ya Mungu acha aende.
He said, if the will of God, let him go. Now, you are reading the book of Psalms.
Sasa unasoma kitabu cha Zaburi na wewe umeokoka
And you are born again. And you are busy fighting your son.
na unatumia muda wako kupambana na mwanao.
You must work. You must work.
Lazima ufanye kazi, lazima ufanye kazi.
You have degree. You have PhD.
Una shahada ya uzamivu, nimelipa hela yangu.
I've paid my money. You are not okay in your mind.
Hauko sawa akilini mwako, kuna shida ndani yako.
Something is wrong in you. If you want to stop your son to serve God,
Kama unataka kumzuia mwanao kumtumikia Mungu, fanye kitu kimoja: usisome Biblia, usisome Biblia, kuwa tu mtu wa mataifa, kwa sababu hii Biblia
do one thing. Don't read the Bible. Don't read the Bible. Be just a world person. Because this Bible, those God used them, those servants here,
watumishi ambao Mungu aliwatumia hapa ndani
they accept. They accept.
walikubali, walikubali wazazi wao walikubali Mungu awatumie watoto wao.
Their parent, they accept God to use their children. I repeat again. Their parent, they accept God to use their children.
Narudia tena, wazazi wao walikubali Mungu awatumie watoto wao.
Do you think the servant in the Bible, they were just, they not have their family?
Je, unafikiri kwamba watumishi katika Biblia hawakuwa na familia zao?
No, they used to have their parents.
Hapana, walikuwa na wazazi wao, ndiyo, lakini wazazi wao
Yes, but their parent, they allow God's will.
walikubali mapenzi ya Mungu.
Some of you, you are busy enjoying listening a gospel music.
Baadhi yenu mnatumia muda wenu kusikiza nyimbo za Injili, mnafurahia.
Busy enjoying. You are my God. You are my God. See all the songs.
Ona nyimbo zote hizo,
You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are singing all the songs and you shall rise
mnaimba nyimbo zote hizo na mnabubujika pasipo kujua hizo nyimbo mnazozisikia
without knowing. Those songs you are hearing is from the people who accepted, from the parent who accept their sons to serve God.
zimetoka kwa wazazi ambao walikubali watoto wao mtumikie Mungu.
What is inside your parent
Nini kiko ndani ya mtoto wako ni cha muhimu sana, ni cha muhimu sana.
matters. Matters. Money, cars, and other things that you want your son to have is useless if you cannot walk in God's will.
Pesa, magari na vitu vingine ambavyo unataka mwanao awe navyo havina maana yote kama mwanao hatutembea katika mapenzi ya Mungu.
Very important.
Muhimu sana, muhimu sana, muhimu sana.
Very important. Very important. Our father Ibrahim.
Baba yetu Ibrahim,
We are saying God of Abraham, Isaac, and Jacob.
tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
When God, he wanted the son of Ibrahim,
Mungu alipomtaka mwana wa Ibrahimu,
Ibrahim he did not stop God.
Ibrahimu hakumkatalia Mungu.
He just, if you want my son, I will give you.
Alimwambia kama unamtaka mwanangu nitakupa, nitakupa.
I will give you. If you want to sacrifice my son,
Kama unataka nimtoe mwanangu sadaka, nitakupa.
I will give you. Yes.
Ndiyo maana yake alikuwa tayari kwa kukubali mapenzi ya Mungu ya muongoze Isaka.
Meaning he was ready to allow will of God to lead Isaac. Take this message, parents.
Chukua ujumbe huu wazazi, hatutakiwi kuleta machafuko.
We should not bring confusion. I invested a lot.
Unasema kwamba nimewekeza sana,
You know, and sometimes I fail even to eat to make sure you are going to school.
kwamba wakati mwingine nishindwa hata kula kuhakikisha kwamba wanaenda shule.
Those things is useless.
Hivyo vitu ni bure.
Even if your son has a degree, he has certificate, he has masters, or he have maybe PhD, is useless if it's out of God's will.
Hata kama mwanao atakuwa na shahada au ana cheti au ana shahada ya uzamivu, ni bure kama yuko nje ya mapenzi ya Mungu.
The end of your son is going to be a danger.
Mwisho wa mwanao utaenda kuwa wa hatari.
Why?
Kwa nini?
In his way, in his way, there is no God.
Katika njia yake, katika njia yake hakuna Mungu,
Because God is faithful in his will.
kwa sababu Mungu ni mwaminifu katika mapenzi yake.
God is a faithful God in his will.
Mungu ni Mungu mwaminifu katika mapenzi yake.
Take this message.
Chukua ujumbe huu,
Allow the will of God to lead your family.
yaruhusu mapenzi ya Mungu yaongoze familia yako.
Allow the will of God to lead your children.
Ruhusu mapenzi ya Mungu yaongoze watoto wako.
Allow the will of God to lead the family.
Ruhusu mapenzi ya Mungu yaongoze familia.
What your son needs.
Mwanao anahitaji nini?
Yes, if you want to smoke,
Ndiyo, kama anataka kuvuta sigara, kuvuta bangi, unaweza ukasema hapana, hii sio vizuri.
to smoke weed, yes, you may say, no, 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 this is not good. Very good. If you want to be a prostitute, you say, no, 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 this is not a good job.
Kama anataka kuwa changudoa, unaweza ukasema hii sio kazi nzuri.
If you want to be a drunkard, no, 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 it's not a good job.
Kama anataka kuwa mlevi, utaambia sio kazi nzuri.
But there are some parents, because your son has a good job, you are enjoying him to drunk.
Lakini kuna wazazi, kwa sababu mwanao tu ana kazi nzuri, unafurahia hata awe mlevi, unafurahia kabisa.
You are enjoying it. Why? Because he's giving you money.
Yote kwa sababu tu anakupa tu pesa, anakupa pesa, anakupa pesa.
He's giving you money. He's giving you money. This is a useless thing.
Hiki ni kitu cha uharibifu.
Parents, allow the will of God to lead your children.
Wazazi, ruhusuni mapenzi ya Mungu yaongoze watoto wenu.
The Bible is telling us in the book of Luke, book of 12,
Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Luka, Luka 12
and verse 12:51 up to 53.
mstari wa 51 mpaka wa 53.
Do you think I came to bring peace on earth?
Je, mwadhani ya kwamba nimekuja kuleta amani duniani?
No, no, I tell you,
Nawaambia la sivyo,
but division.
bali mafarakano.
From now on, there will be 5 in one family divided against each other,
Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana,
3 against 2,
watatu kwa wawili, wawili kwa watatu.
and 2 against 3. They will be divided,
Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye,
father against son, and the son against father, mother against daughter, and a daughter against mother, mother-in-law against daughter-in-law,
mkwe mtu na mkwewe,
and a daughter-in-law against mother-in-law.
mkwe na mkwe mtu.
So you can see all those things because Jesus, he died to make sure people they are saved, or we are saved, so that we can walk in God's will.
Unaweza kuona vitu vyote hivi kwa sababu Yesu alikufa kuhakikisha watu wanaokolewa au tunaokolewa, ili kwamba tuweze kutembea katika mapenzi ya Mungu.
So see now confusion.
Ona sasa machafuko.
Even me you are seeing here,
Hata mimi unayeniona hapa, katika siku hizo nilikuwa tunafanya biashara, nauza mitumba barabarani, pasipo kujua kwamba nina wito wa Mungu, pasipo kujua.
in those days, I was just doing a business, selling salad in the street, without knowing I have call of God. Without knowing. But when I have encounter with God, after being born again, see now, see now.
Lakini nilipokutana na Mungu baada ya kuokoka, ona sasa, ona sasa,
Widow, they are eating.
wajane wanakula, ona sasa, yatima wanakula, wazee na watu mashuleni
See now. Orphan, they are eating. Elders and the people in the school, they are getting gifts.
wanapata zawadi.
Do you get it?
Unaona,
It's now I become father to the many children.
sasa nimekuwa baba wa watoto wengi.
So if my parent, I could listen to my parent,
Kwa kama wazazi wangu, kama ningewasikiza wazazi wangu, kwa sababu wazazi wangu
because my parent, they not accept me to serve God.
hawakukubali nimtumikie Mungu, hawakuruhusu nimtumikie Mungu.
They not allow me to serve God. My father and my mother.
Baba yangu na mama yangu hawakukubali,
They don't allow me. So why they were enjoying the money that I was sending to them.
kwa sababu walikuwa wanafurahia pesa nilizokuwa nikiwatumia, walikuwa wanafurahia
They were enjoying. 50,000.
50,000, walikuwa wanafurahi.
Yeah, they were happy. But I was living a very useless life.
Lakini nilikuwa naishi maisha ya uharibifu sana, pasipo wao kujua, pasipo wao kujua.
Without them same knowing. Themselves knowing. But when I said, Mom, Daddy, I'm hearing I need to serve God.
Lakini niliposema mama, baba, nasikia kwamba natakiwa kumtumikia Mungu.
God is trying to save him.
Mungu amesema kwamba nimtumikie, nitaacha kila kitu.
I will stop everything. They say, no, you cannot.
Wakasema hapana, hauwezi, hauwezi kufanya hivyo, hatuwezi kuruhusu, hatuwezi kukubariki.
You cannot do it. You cannot allow it. We cannot bless him. Listen to me.
Nisikilize, baraka yako
You are blessing to your family or to your son
kwa familia yako au kwa mwanao
is blessing if you allow him to do the will of God.
ni baraka ikiwa utamruhusu atembee katika njia ya Mungu.
But even if you think, if your son did not, I mean, he not accept your advice,
Lakini kama unafikiri kama mwanao hajakubali ushauri wako na akaamua kumtumikia Mungu, hata kama ukimlaani, laana yako ni bure, kwa sababu baraka ya Mungu iko juu, iko zaidi juu zaidi yenu.
and they have decided to serve God, even if you curse, your curse is nothing. Because the blessing of God is above you parents. I repeat again.
Narudia tena,
Your blessing you parents
baraka yako wewe mzazi ni nzuri unapomruhusu mwanao kutembea katika mapenzi ya Mungu.
is good when you allow your son to walk in God's will. But if you cannot Your son
Lakini kama huwezi kumbariki mwanao kwa sababu yupo kinyume na wewe, unataka awe mfanyabiashara
because he's against you, you want him to be a businessman, and you want him to serve God,
na yeye anataka kumtumikia Mungu, hata kama hutambariki, mpendwa, maadamu anatembea kwenye mapenzi ya Mungu atabarikiwa tu.
even if you can't bless him. My dear, as long as he's walking in God's will, he will be blessed. Me, I'm example.
Mimi ni mfano.
My parents, they stop it.
Wazazi wangu walikataa, wakasema kama unafanya fanya mwenyewe,
They said, if you do, do yourself. Let us see if you succeed.
acha tuone kama utafanikiwa.
Now, as I'm telling you, my parent, they are born again.
Sasa kama ninavyokuambia, wazazi wangu wameokoka, wazazi wangu tunafanya kazi ya Mungu pamoja, kama ninavyokuambia sasa.
My parents, we are doing the work of God together. And I'm telling you now. But I say to my parent, okay, it's okay.
Lakini niwaambie wazazi wangu, sawa, kama hamtanibariki, kama mtanilaani, lakini jambo moja nalijua, kila goti litapigwa kwa Yesu Kristo.
If you don't bless me, if you curse me, but one thing I know, even knee shall bow down to Jesus Christ. I broke everything. I stopped everything.
Nikazuia kila kitu, nikaacha kila kitu, nikaacha hata kuwasiliana nao.
I stopped even communicating with them. Why?
Kwa nini?
They don't know how the way I was unhappy
Hawakujua kiasi gani nilikuwa sina furaha
when I was doing the things out of God's will.
kitu wakati ambao nilikuwa nafanya vitu ambavyo viko nje ya mapenzi ya Mungu, lakini wao walikuwa wanafurahi kwa sababu ya mshahara.
But them, they were happy because of the salary. But now, they are seeing the blessing of God.
Lakini sasa wanaiona baraka ya Mungu, wanaona sasa, wanaona
They are seeing now the blessing of God. They are seeing. The day after day, they are saying, God bless you, my son.
siku baada ya siku wanasema, Mungu akubariki mwanetu.
You know, in those days, we not understand.
Unajua katika siku hizo hatukuelewa.
You mothers, you parents, allow the will of God to lead your children.
Nyinyi wa mama, ninyi wazazi, ruhusuni mapenzi ya Mungu yawaongoze watoto wenu.
If they want to serve God,
Kama wanataka kumtumikia Mungu,
remove PhD degree.
ondoa shahada ya uzamivu, ondoa shahada.
Allow the will of God to lead your children.
Ruhusu mapenzi ya Mungu yaongoze watoto wenu.
Don't choose the way you want your son to live.
Usichague njia ambayo unataka mwanao aishi.
My dear, my dear parents, take this message.
Mpendwa, wapendwa wazazi, chukueni ujumbe huu, msilete machafuko.
Don't bring confusion. I'm talking to you, son.
Naongea na wewe mwana, kama mama yako anakuzuia kumtumikia Mungu, hakupendi, hata kama atakulaani, laana yake ni bure, ni bure.
If your mother is stopping you to serve God, he don't love you. Even if he curse you, his curse is useless. It's useless. If indeed you choose to walk in God's will.
Kama kwa hakika umechagua kutembea kwenye mapenzi ya Mungu, hata kama akisema wewe sio mwanaye, njia bora ni ipi?
Whether you say you're not my son, or the best way. Or the best way.
Njia bora ni ipi?
Yes. To be the son of God is better more than being the son of human being.
Ndiyo, kuwa mwana wa Mungu ni bora kuliko kuwa mwana wa mwanadamu.
Yes.
Ndiyo,
I'm not saying it to disrespect parents.
sisemi kwamba siwaheshimu wazazi, hapana.
No. I'm saying it to guide the parent to acknowledge the will of God
Nasema ili kuwaongoza wazazi kutambua mapenzi ya Mungu kwa watoto wenu.
to your children. You children, here I'm the vessel.
Ninyi watoto, mimi hapa ni chombo, ni mfano, ni mfano.
I'm example here. I'm example. My biological parent, they stop me.
Wazazi wangu walionizaa walinikataza.
You are seeing, you are hearing Prophet Sanga.
Unamsikia Nabii Sanga, Nabii Sanga, lakini wazazi wangu hawakukubali nimtumikie Mungu.
Prophet Sanga. But my parent, they not accept me to serve God. I said, it's okay.
Nikasema sawa, nitamfuata Mungu, nitamfuata Mungu.
I will follow God. I will follow God. It was looking as a disrespect.
Ilikuwa inaonekana kama ni kukosa heshima.
I said, it's okay. But the truth, my parent knows that I respect them.
Nikasema sawa, lakini ukweli wazazi wangu wanaujua ya kwamba nawaheshimu,
But now they are against what God wants me to do.
lakini sasa hapo kinyume na kile ambacho Mungu anataka nifanye.
But when God starts raising me up,
Lakini Mungu alipoanza kuniinua sasa wanatambua walikuwa wanapambana na mapenzi ya Mungu.
now they acknowledge they were fighting with God's will. Yes, I'm advising you children, don't fear your parents when they want you to be out of God's will.
Ndiyo, nawashauri ninyi watoto, msiwahofu wazazi wenu wanapokutaka uwe nje ya mapenzi ya Mungu,
No, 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 no. Because your parents are not above God.
kwa sababu wazazi wako hawako juu ya Mungu.
This message is curing both of us,
Ujumbe huu inatuponya sisi sote, wazazi na watoto, mama na mwana.
children and the mothers, mother and the children. What God is saying about your son,
Mungu anasema nini kwa habari ya mwanao?
what God is saying about your children, is the duty of parent to the children to the school.
Mungu anasema nini kwa habari ya? Ndiyo, ni jukumu la mzazi kuwapeleka watoto shule, ni wajibu, lakini
It's the duty. But there is no way You can escape the will of God.
Hakuna namna unaweza kuyakwepa mapenzi ya Mungu.
No way.
Hakuna namna.
Parents, don't divert your children
Wazazi, msiwakengeushe watoto wenu kutoka kwenye mapenzi ya Mungu.
in God's will. If they want to serve God, let them serve God.
Kama wanataka kumtumikia Mungu, waacheni wamtumikie Mungu.
Let them serve God.
Waache wamtumikie Mungu.
See what he said to Jesus Christ.
Ona Yesu Kristo alichokisema hapa.
What he said here. He said clearly, very clearly.
Alisema wazi kabisa.
Verse 53 there.
Mstari wa 53 pale.
52.
Mstari wa 52.
He said, from now on, 3 will be 5 in the one family divided against each other.
Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwamo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu.
Do you get it? So where the thing coming from?
Kwa hiyo haya mambo yanatokea wapi?
Because parents, you fight with the will of God.
Kwa sababu wazazi mnashindana na mapenzi ya Mungu.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
Take this message.
Chukua ujumbe huu.
You parents, allow the will of God
Ninyi wazazi, ruhusuni mapenzi ya Mungu yawaongoze watoto wenu.
to lead your children. Don't divert your children
Usiwakengeushe watoto wenu nje ya mapenzi ya Mungu.
out of God's will. Parents, acknowledge the will of God to your children.
Wazazi, tambueni mapenzi ya Mungu kwa watoto wenu.
They will be safe.
Watakuwa salama.
They will be safe.
Watakuwa salama.
Because God Almighty is above you.
Kwa sababu Mungu mwenye uweza yuko juu yako wewe na juu ya mwanao.
He's above your son. He's above the degree that you think it's the degree can give your son life.
Yuko juu ya hata hiyo shahada ambayo nadhani kwamba inaweza kumpa mtoto wako maisha.
Is my message.
Ni ujumbe wangu.
It's a message of the Holy Spirit.
Ni ujumbe wa Roho Mtakatifu.
You parents, allow the will of God to lead your children.
Ninyi wazazi, ruhusuni mapenzi ya Mungu yaongoze watoto wenu.
You parents, allow the will of God to lead your children.
Ninyi wazazi, ruhusuni mapenzi ya Mungu yawaongoze watoto wenu.
Be blessed, parents.
Mbarikiwe sana wazazi.
We love you so much.
Tunawapenda sana.
Yes, I'll be happy to see you accepting this message.
Nitafurahi kukuona ukiukubali ujumbe huu.
But you children, God love you so much.
Lakini ninyi watoto, Mungu anawapenda sana.
Respect your parents, even if they don't like you to walk in God's will.
Waheshimuni wazazi wenu. Hata kama hawapendi mtembee kwenye mapenzi ya Mungu.
But just decide to walk in God's will.
Lakini amua kutembea kwenye mapenzi ya Mungu.
Don't look at the disrespect.
Usione kama ni kuto kumheshimu mzazi.
If they think it's disrespect,
Kama wanafikiri kwamba ni kuto kuwaheshimu, ni sawa.
it's okay. The blessing of God is better than the blessing of the parent.
Baraka ya Mungu ni bora kuliko baraka ya wazazi.
Because the blessing of God, the internal blessing,
Kwa sababu baraka ya Mungu ni baraka ya milele.
the blessing of the parent is just a blessing for the world.
Baraka ya wazazi ni kwa baraka tu kwa ajili ya ulimwengu huu.
Just many world things.
Ni kwa ajili ya vitu vya ulimwengu huu.
But God is internal blessing.
Lakini kwa Mungu ni baraka ya milele.
You bless here, you have the things of the world, and you will see heaven.
Atakubariki hapa, utakuwa na vitu vya ulimwengu na utaiona mbingu.
Your parents cannot make you to see heaven.
Wazazi wako hawawezi kukufanya uione mbingu.
I love you, parents.
Nawapenda wazazi.
I love you, parents.
Nawapenda wazazi.
This is the message of the Holy Spirit.
Huu ni ujumbe wa Roho Mtakatifu.
Yes, yes. Here I am.
Ndiyo, niko hapa.
Remember, Jehovah Word is mighty to save.
Kumbuka, Mungu neno ni mkuu mwenye uwezo kuokoa.
Remember, Jehovah Word is mighty to create.
Kumbuka, Mungu neno ni mwenye uwezo kuumba.
Remember, Jehovah Word is mighty to love.
Kumbuka, Mungu neno ni mwenye uwezo kupenda.
I love you all.
Nawapenda wote.
Shalom.
Shalom.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.